Yo, welcome to my YouTube channel, Jairus Robert. Just in case you haven't subscribed to my channel, please subscribe to my channel mazee, ndiposa niweze kugrow. Unajua bila wewe siwezi kuwa anywhere. You understand, yeah? So my YouTube channel is all about mapenzi. Unacheki bedroom bully. Inahusiana na kutandikana kuni mazee kule kwa room. Au vipi? Spicing up your bedroom. So leo nataka kushow something. Nataka nikuelezee ni kwa nini na feel wakati we kama mwanamke una prepare room ama una prepare unataka kugongwa kuni, ni nini ambayo inafaa ufanye kule kwenye bedroom, ndiposa game ikizidi ama ukitaka game izidi una spice up the game, au vipi? Welcome. So number one, kama we dem ama kama we mwanamke ambaye unataka leo unasikia ni kama unataka kukuta vitu, Nafaa ukuwe na kitu kama maji ya warm kwa bedroom kule, eh? Unaitia kwenye thermos, unaweka kule kwa bedroom. Unakuwa na kitambaa cha mrembe ama mrembe. Unajua mrembe ni kitambaa, okay? Mrembe ni kitambaa. So hichi kitambaa kinafaa kikuwe kama kile cha face towel, unacheki? Alafu unahakikisha ile bedroom, ile kitanda umeitandika poa, so that ule msee akikao, yani ile bedroom inamvutia, inakuwa na uvutio fulani, au vipi, yeah? Alafu bana, unajua pia inafaa una dress ile design ni kama unamnyegeza msee, eh? Wakati msee ametoka job amechoka, unajua anaweza kuwa amechoka ndio, lakini kuna vile unaweza mtia akicheki vile umedunga, eh? Ile mavazi ambayo umedunga ni za kumnyegeza bana, kuni inabaki imesimama, so that huu msee ameanza kukuwa na ile appetite, eh? Umeanza kumnyegeza, ameanza kuvutiwa, au sio? Alafu wakati huu msee amekaa kwa hao, ile nguo ambayo umevaa ile iko transparent, kama ile nguo maybe dera, eh? Jamaa akicheki hivi anacheki makalio inavutia, eh? Vitu zinatingika tu, jamaa anakuwa in that mood, eh? In the mood ya kutaka kukuta vitu, hmm? Alafu unakuwa mromantic, unakuja unamnyegeza, unamgusagusa, unamwandikia chakula, unamwandikia chakula kwa meza, unamgusa, unakaa karibu na yeye, unamkalia, unampapasa vizuri, msee anakuwa in the mood ya kutaka kudinyana, sio? Alafu sasa msee, wakati mnaingia kule kwa room, unajua ushakuwa wet, msee ameshakuwa wet, sasa kuni iko sawa, umempatia raha vile anataka. Sasa ni kuingia kwa act, jamaa anakudunga vile unataka, unampatia vitu vile unataka. Sasa mkishamaliza game, eh? Najua kuna wanawake ambao wako na hii tabia, mtu anachukua dry piece of cloth ama ngodha yake iko dry, anajifuta nayo, anajigwara nayo. Unajua wakati unajifanya hivyo, maybe huku umefika kileleni, yeye ameshamaliza. Sasa umejigwara, unataka ule msee bado arudi kwa game. Unajua sasa utaanza kufeel uchungu kwa sababu wewe tayari ushajitia majeraha na si poa. Nacheki. So wakati mmemaliza hii game round 1, unataka huu msee abaki in the mood. Chukua kitambaa na ile warm water ambayo ulikuwa umeweka kwa flask, weka kwa beseni, weka kile kitambaa kwa ile maji warm, mpanguse huyo msee ile bolingo, pangusa kwa zile balls vizuri, kuwa msee unapitisha hata slowly, ukiipasha joto vizuri. Unajua wakati inapata ile joto inaendelea kubaki ile strong, lakini wakati unaipasha maji baridi hivyo imeshapoteza nguvu. So unaipatia ile warmth, inahitaji ile warmth, inabaki ni kama ana feel bado ako kule ndani. So wakati anapata ile warmth, ana feel mambo iko poa, au vipi?
Alafu sasa wakati umempasha yeye, alafu wewe sasa wakati unajipasha, unajitakasa na kitambaa hicho cha warm kando pale kwa lips kando. Usisukume kule ndani. Ukisukuma kule ndani bado unajitia majeraha, eh? Unapangusa kule kando vizuri, just be gentle on yourself. Alafu wakati umeshafanya hivyo, huyu msee bado ako kwa ile kwa kutaka, bado anataka kukua kwenye ligi. Unacheki? Sasa inarudi tena, unaanza kumpapasa, anakurambaramba kule, anakupiga munju kwa matiti, anakukusa kila mahali, una feel tena umetaka vitu. Huyu msee anakuwa ako strong, ana feel ako bado anahitaji round 2. Sasa unajua round 2, maybe ile round 1 huku tosheka vile ulikuwa unataka. Sasa unaingia kwenye round 2. Sasa hii round 2 ndio wakati wako sasa wa kufika kileleni mazee, au vipi? Hiyo ndio maana ya kukuwa na maji warm kwenye thermos wakati ama kwenye flask na kitambaa cha cotton all the time wakati unajipangusa, ikuwe iko wet, not dry. Sawa? I hope tumeweza kuelimishana mahali na umeweza kuni understand so that next time mazee, kumbuka kuwa wakati unampaka maji ya baridi ni hivyo, mme lost contact. Sawa? But ukitumia maji ya warm ata feel anaendelea kukua in the mood. I hope tumeweza kuelimishana, umeweza kuni understand. Kindly, if you feel the lesson is okay and it needs to be taught to somebody else, kindly share. Share hii movie ama share hii video to some people that una feel inaweza ika educate. Eh? Alafu pia bonyeza pale chini like, weka comment ni nini ambayo hujaelewa ama nini ambayo ungependa niongelelee. Eh? Pia ikiwa poa, comment na mali ambayo unanitazamia ama vipi? Ehe. Alafu la mwisho, finya hiyo subscribe. Subscribe. Usisahau kusubscribe. Wakati una subscribe, unafinya hiyo notification bell. Wakati na upload another video, you'll be among us the first people to be notified. Au sio? Situonane next time.